Naam, karibu na hii ni sehemu ya pili sasa ya Kumekucha, ambapo kama kawaida tunakuwa na mahojiano na leo tutazungumza kuhusiana na mfuko wa pensheni wa LAPF, mfuko ambao unatimiza miaka 70 sasa, mfuko mkongwe kabisa Tanzania hii. Tutapata kujua kwa undani kuhusiana na mfuko huu. Hapa studio mgeni wetu ni Bwana Victor Kikoti, ni meneja matekelezo wa LAPF. Karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Pamoja nami nitakuwa na mwenzangu Vumilia Mwasha, tutashirikiana kwa pamoja kwenye sehemu hii ya Kumekucha. Tuanze kwa kujua kwanza hiyo LAPF, tunaambiwa miaka 70 sasa ya LAPF. Hii miaka 70 tumetoka wapi, tukaenda wapi, na sasa tunataka kwenda wapi?
Okay, asante. Kuhusu miaka 70 ya LAPF, ni kweli mfuko umeanzishwa mwaka 1944. Kwa ukiangalia kwa haraka maana yake ni wakati wa ukoloni. Kwa ulikuwa ni mfuko wa kwanza ambao uliundwa kwa ajili ya kuandikisha wanachama wazalendo kwa ajili ya kuwawezesha kutunza akiba zao. Katika serikali ya kikoloni kulikuwa na makarani na maakida ambao wengi wao walikuwa ni wananchi wa Tanzania ambao walihitaji kuweza kutunza akiba zao kwa ajili ya uzeeni, kwa sababu ukubali usikubali, unapoanza tu maisha na kustaafu kunaanza siku hiyo hiyo. Kwa hivyo walihitaji kutengenezewa utaratibu ambao watatunza akiba zao kwa ajili ya uzeeni. Kwa hiyo mfuko ulianzishwa mwaka huo, lakini umeweza kuwepo tena baada ya uhuru kama idara katika wizara inayoshughulika na serikali za mitaa, na baadaye mwaka 2000 ukaondoka kama idara katika wizara inayoshughulika na serikali za mitaa, ukaundiwa bodi yake ya wadhamini, ukawa sasa mfuko unaojitegemea, lakini ni kati ya taasisi za wizara inayoshughulika na serikali za mitaa, ukiwa ni mfuko wa akiba. Ukaenda ukiwa unalalamikiwa kidogo, kwa sababu kuna tofauti kati ya akiba na pensheni, tutajua tunapoendelea kuongea. Mwaka 2006 awamu hii ya nne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wakakubali hoja za wanachama na hoja za mfuko, wakaubadilisha kuwa mfuko wa pensheni ili uweze kulipa pensheni bora kabisa kwa watumishi wa serikali wakifanana kabisa na watumishi wa serikali kuu. Na tulianza na mafao manne ambayo ilikuwa ni pensheni ya uzee, pensheni ya ulemavu, pensheni ya warithi na fao la kujitoa. Lakini baadaye mwaka 2010 tukaweza kuongeza na mafao mengine. Mwaka 2008 mabadiliko ya sekta ya hifadhi ya jamii nchini yakaunda mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii nchini. Sasa hii ilikuja na fursa nyingi. Moja ya fursa ilikuwa ni uhuru wa watumishi wapya kuchagua mfuko wanaotaka. Kwa hiyo LAPF ikaondoka sasa kwenye kuhudumia serikali za mitaa peke yake, ikaanza kuandikisha sekta zote za uchumi. Na kwa sheria namba 5 ya mwaka 2012, mabadiliko ambayo LAPF iliyafanya sasa ni pamoja na kurekebisha jina lake liweze kuwafaa wanachama wote. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapozungumza, mtangazaji, LAPF sio Local Authority Pensions Fund, ni LAPF Pensions Fund au mfuko wa pensheni wa LAPF, ukiwa unachukua watu wote katika sekta binafsi, serikali kuu, serikali za mitaa, mashirika ya umma, wajasiriamali mbalimbali wanaweza kuchangia hata mtu mmoja mmoja katika mfuko wa LAPF.
Kama ilivyo.
Hiyo ndio jumla ya safari nzima ya kutoka 1944 mpaka 2014.
Lakini umegusia mafao mengine, ni yapi ambayo kwa sasa yanapatikana tofauti na mwaka 44?
Mafao okay. Kwanza katika mfumo wa akiba unakuta kwa tukio lolote ukiwa ukistaafu ulikuwa bado unapewa michango yako na interest. Ukifariki bado familia yako inapewa michango na interest. Kwa kila tukio ni kama lilikuwa fao moja. Lakini pia 2006 ilianza mafao manne kama nilivyokutajia: pensheni ya uzee, pensheni ya warithi, pensheni ya ulemavu na fao la kujitoa. 2010 baada ya kufanya actual evaluation ya mwaka 2008, sababu kwenye mifuko kuna mtathmini, kabla hujaongeza product yoyote lazima akuhakikishie juu ya afya yako, kwa sababu huondoki kwenye jukumu lako la msingi la kulipa pensheni. Actual evaluation ya mwaka 2008 ilituruhusu kufanya yafuatayo. Ilituruhusu kuongeza fao la maternity kwa wanachama akina mama. Ilituruhusu kutoa msaada wa mazishi mwanachama mwenyewe anapofariki. Ukiacha ile pensheni kwa warithi wake, tunatoa msaada wa mazishi wakati amefariki immediately. Lakini pia actual evaluation ya mwaka 2008 ilituruhusu kuanza kutoa mikopo ya nyumba kwa wanachama. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yaliongezeka, na la mwisho tuliweza kuongeza mikopo ya SACCOS kwa wanachama wetu mahali pa kazi. Kama mwajiri ana wanachama wetu hata wawili wangapi, Tunaweza kuikopesha sakosi yake kwa manufaa ya wale wanachama wetu na hata wale wengine ambao sio wanachama wetu.
Miaka 70 ya LAPF inaenda sambamba sasa hivi na mkutano mkuu wa 7. Tuambie kuhusu mkutano huu.
Asante sana. Ni kweli kabisa, miaka 70 na kwenda na mkutano wetu wa 7. Tunafanya mkutano wetu wa 7 wa wadau kwa ajili ya kuwapa wadau maendeleo mbalimbali ya mfuko. Mkutano huu utafanyika tarehe 23 na 24 mwezi wa 10 kule jijini Arusha katika ukumbi wa kimataifa wa AICC. Na katika mkutano huu mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Hawa Ghasia. Tunategemea kuwa na washiriki karibu 1000 hivi kutoka katika makundi yafuatayo. Tunategemea kuwa na waajiri wote wachangiaji wa LAPF ambao wamealikwa kwa mialiko maalum. Tunategemea kuwa na wanachama. Tunapojadili kama wadau, wanatakiwa na wenye mfuko wao wawepo. Tusiseme vitu ambavyo pengine havitendeki. Kwa hiyo tutaongea mada za mfuko wakiwa wanasikiliza. Tutakuwa na wanachama, lakini tutakuwa na mifuko wenzetu hapa nchini, kwa sababu tunashare uzoefu, tunahudumia soko ambalo linafanana. Tutakuwa na mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa hifadhi ya jamii SSRA, lakini tutakuwa na BOT ambao wanashirikiana na SSRA kusimamia upande wa uwekezaji. Kwa miaka mingi kumekuwa na malalamiko ya uwekezaji katika mifuko, lakini sasa hivi ni watoe wasiwasi wanachama, uwekezaji katika mifuko unasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Lakini tutakuwa na washiriki wengine kutoka nje na ndani ya nchi, kutoka katika mifuko rafiki, lakini kutoka katika mamlaka mbalimbali ambazo zinasimamia kwa mifuko. Nchini tutakuwa na wizara ambazo zinasimamia mifuko, na tutakuwa na vyama vya wafanyakazi, viongozi wa vyama vya wafanyakazi ili kuweza kusikiliza maslahi ya wanachama wao, na tutakuwa na wenye viti wa kamati mbalimbali za bunge ambazo zinasimamia mfuko.
Margaret, oh, vumilia.
Asante watu. Bwana Victor, labda ungetueleza katika huo mkutano ni mambo gani ambayo yanatarajiwa kufanyika?
Okay, asante. Katika mkutano huo, pamoja na kusherehekea miaka 70, tutakuwa kwanza na kauli mbiu yetu ambayo inasema kusherehekea miaka 70 ya ukuaji wa mfuko na huduma bora, kwa sababu kumekuwa na maboresho mengi ya huduma katika kipindi cha miaka 70. Lakini tutafanya jambo jingine, tutazindua logo yetu mpya ya mfuko. Kama nilivyosema, mwaka 2008 sheria ya mdhibiti imeongeza wigo, wanachama wameongezeka. Kwa hivyo katika kuongezeka kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza katika mfuko ambavyo vimepelekea umuhimu wa kubadilisha logo ya mfuko. Kwa hiyo tutaizindua logo yetu mpya ambayo maudhui yake makubwa ni ukuaji wa kasi wa mfuko. Lakini kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa katika mkutano huu. Mada ya kwanza itakuwa ni taarifa yenyewe ya mfuko kuhusu maendeleo yake kutoka 1944 mpaka 2014. Watu watasikia vitu vingi sana wakati huu. Tumefanikiwa kupata baadhi ya viongozi wetu na wazee ambao waliweza kuongoza mfuko katika kipindi mbalimbali kutoka 44 mpaka sasa. Kwa hiyo watatupa story halisi mfuko ulikuwa unakwendaje. Tutakuwa na taarifa ya tathmini ya mfuko, hii inaitwa Actuarial Valuation Report. Kwenye mifuko kuna mtathmini. Unaweza ukaongea mambo yote, ukasema mfuko una fedha, mfuko hauna fedha, mfuko una uwezo, mfuko utakufa, ukasikia maneno mengi mitaani. Lakini wako wataalamu ambao wanatazama kitaalamu, na tumefanya tathmini ya mfuko inayoishia 2013. Kwa hiyo mtathmini atatoa mada yake kuwaeleza wadau mfuko wao baada ya miaka 70 bado unaweza kwenda mbele zaidi, bado unaweza kuboresha huduma zake. Tutakuwa na mada ya mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii. Huyu sasa ndio mkubwa wa sekta. Kwa hiyo kila kunapokuwa na mkutano wa mfuko wowote, sio LAPF peke yake, lazima awepo, awaeleze wadau kama msimamizi, hali ni salama. Kutakuwa na mada juu ya shughuli za wanachama, uandikishaji, michango na kumbukumbu zao. Kutakuwa na taarifa ya fedha. Hili ni jambo muhimu sana. Watu wangependa kujua fedha zao ziko salama, zimekaguliwa, ripoti ni safi. Kwa hiyo tutakuwa na taarifa za fedha. Tutakuwa na taarifa ya uwekezaji, uwekezaji unakwendaje, ukuaji wa vitega uchumi. Kutakuwa na taarifa ya fursa ya mikopo kwa wastaafu wetu. Hivi karibuni mfuko umeingia mkataba na benki ya Posta kuwakopesha wastaafu wetu. Huko nyuma ilikuwa inaonekana kama vile wastaafu hawakopesheki. Lakini kutokana na mafao mazuri yanayotolewa na LAPF, Kwamba wastaafu wetu wanakopesheka kama wana mipango yao ya maendeleo, wanaweza kufanya kitu fulani, na wengi kutokana na pension nzuri unakuta bado wana nguvu, anaweza akafanya kitu fulani. Kwa hiyo benki ya Posta watakuwepo kuwaeleza fursa zilizopo katika benki yao, na mwisho kabisa tutakuwa na mada ya kuwakumbusha wanachama wetu na wadau umuhimu wa kupanga uzazi kama namna nyingine ya kustaafu vizuri.
Fatuma, hiyo mada nimeipenda sana.
Wasije wakawa wengi.
Nimeipenda sana hiyo mada, inaonekana ni muhimu.
Bwana Vumilia sio Bwana Kikoti hapa anataka kubana. Msiwe wengi jamani, mfuko utashindwa kuwahudumia Au ni nini?
Ina huduma inakuwa tabu.
Anaona kwamba mtu anapostaafu anaacha kupata mshahara, anaacha kupata mapato mengine, sijui posho zozote zile, anakuwa anategemea tegemeo moja tu ni pension. Kwa hiyo tunategemea kipindi hicho kwanza ana miaka 60. Inawezekana yeye amebakia na kijana mwenzake, binti yule wa ujana wake. Lakini sasa kama uzazi haukupangwa vizuri, nikupe labda mfano tu mdogo, chukulia mtu anastaafu lakini pengine ana mtoto labda ndio yuko darasa la 5 au ana watoto watatu wako darasa la 5. Ina maana pensheni itaanza kulipa ada. Au wote sawa wamefika mahali fulani, lakini wako wengi na bado wanamtegemea. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuanza kukumbushana juu ya kupanga uzazi ili pia ule uzazi uende vizuri na mipango yako ya kustaafu, kustaafu kusiwe kero.
Sawa Bwana Victor.
Vumi.
Sawa. Umezungumzia swala la huduma bora mnazozitoa. Ni ubora upi ambao tunasema kwamba inaweza ikawa ni tofauti na mifuko mingine, au unaelezeje hii mafanikio yenu katika hii miaka 70 mnayoadhimisha sasa?
Asante sana. Labda Vumilia nieleze tu mafanikio machache ambayo tumeyapata katika kipindi hiki, na utaona sasa ile tofauti ninavyoeleza tu wewe mwenyewe ukiwa unasikiza unaiona tofauti. Labda nieleze mafanikio katika maeneo machache sisi kama mfuko wa pensheni. Kwenye wanachama, mfuko umeweza kupata uzoefu kwanza kutoka kipindi cha ukoloni na baada ya ukoloni. Na tuna uzoefu sasa mkubwa wa kuhudumia wakati wa akiba, tuna uzoefu wa kuhudumia wakati wa pensheni, tuna uzoefu wa kuhudumia wakati wa serikali za mitaa peke yake, na tuna uzoefu sasa wa kuhudumia na sekta nyingine. Upande wa wanachama, mfano nikupe tu mfano, nisiende nyuma sana. Mwaka 1986 87 tulikuwa na wanachama 8,000, lakini mfuko umeweza kukubalika na maboresho ya SSRA yalivyokuja, mfuko unapofunga vitabu vyake mwaka 2014, provisional accounts zinaonyesha wanachama ni 127,327. Unaweza kuona kuna ongezeko kubwa, kuna wastaafu, kuna waliojitoa, kuna waliokufa, lakini bado wanachama wameendelea kuongezeka. Lakini upande wa michango, mwaka 86 87 mfuko ulikuwa unakusanya kwa mwaka milioni 170, lakini 2014 tumeweza kukusanya kwa mwaka mmoja bilioni 157.7. Unaweza kuona kutoka milioni mpaka bilioni. Ina maana mfuko unaendelea kukua kiuwezo na afya ya kuweza kuhudumia wanachama wake. Thamani ya mfuko pia imeweza kuongezeka, ambayo hii sasa ndo mojawapo ya vitu ambavyo vinawahakikishia wanachama uhakika na kesho yao wakati watakapostaafu. Mwaka 86 87 mfuko ulikuwa na rasilimali kama milioni 450, lakini provisional accounts ambazo auditors wanaendelea kuzipitia sasa zinaonyesha mfuko utakuwa na rasilimali za bilioni 830.2. Unaweza ukaona mfuko unakuwa katika kila kitu, members umekuwa, michango umekuwa. Lakini twende kwenye huduma pia. Huduma mwaka 2008 CAG alitufanyia performance audit na mfuko mwingine mmoja kuona tunalipaje. Ripoti ile inaonyesha kwamba mwaka 2006 LAPF ilikuwa mtu akistaafu inamlipa ndani ya miezi mitatu. Yaani umestaafu miezi mitatu bado unafuatilia mafao. 2008 ripoti ile inaonyesha mwanachama akistaafu LAPF imeweza kumlipa ndani ya mwezi mmoja toka siku amestaafu. Lakini sasa hivi baada ya kuboresha mifumo ya kumbukumbu, wanachama wanalipwa siku moja au mbili kabla ya kustaafu. Tunawaagiza wafungue madai yao miezi 6 kabla ya kustaafu, tunayafanyia kazi. Kama kuna jambo lolote la kumbukumbu linarekebishwa siku anastaafu. Sasa tunapoongea wastaafu wanaostaafu mpaka Novemba, maandalizi ya cheki yao zao yako tayari. Cheki zile zinakuwa na mhasibu mkuu wa mfuko, anaangalia tarehe ya kustaafu, anawaingizia mafao yao. Tulianza kulipa moja kwa moja kwa waajiri. Waajiri wakawa wasingeweza akachelewa kumlipa mtu. Tukaona kuna changamoto, wanachama wanalalamika. Tukaanza kuwalipa cheki zao wao wenyewe.
Lakini pia Tanzania yetu tunaishi kama ndugu. Leo tunafanya kazi Ngara, lakini kwao Kilosa. Unakwenda na cheki yake Ngara, kumbe kasharudi kwao Kilosa baada ya kustaafu. Tukaiona changamoto yake. Tumeboresha sasa hivi mafao yote tunayalipa kwenye akaunti yako. Unafungua madai yako, unajaza fomu hapa ITV, unaweka na namba yako ya akaunti na kopi ya kitambulisho chako. Tukimaliza kufanya mahesabu, tunakupelekea kwenye akaunti yako. Na siku hizi kuna sim banking na nini, unaweza kuwa nyumbani kwako tu unatazama balance, ulikuwa unafikiri una 50,000, unashangaa una milioni 70. Kwa hiyo ni maboresho ya huduma ambayo
Sasa si mtaua watu namna hiyo jamani,
ndio ni haki yake, na tumekuwa tunafanya semina, kwa hivyo wanakuwa wanajua. Upande wa kumbukumbu, kumbukumbu sometimes kwenye mifuko inaweza kuwa ni tatizo ambalo linachelewesha watu kulipa, na sisi tumenunua mifumo mizuri kwa ajili ya kuongeza ufanisi. Mwaka 2008 tulinunua mfumo wa accounts unaitwa Navision. Huu unapokea michango, unaitunza michango hiyo na kufunga vitabu kwa wakati. Lakini pia tukanunua mfumo mwingine ambao unaitwa Pension Management System. Huu ukiingiza michango ya mwezi husika, unakueleza huyo mtu kama angestaafu siku hii angelipwa kiasi gani. Ndio maana unakuta mstaafu anaweza kulipwa on time kwa sababu tuna mifumo mizuri. Kwa hiyo maboresho ya huduma ni kama hayo, na kuendelea kuwapa feedback wanachama. Kwa sasa mwanachama anaweza akikaa kwenye web, akikaa kwenye kompyuta akaingia kwenye website yetu yeye mwenyewe akaiona taarifa yake ya michango, na kama kompyuta husika ina printer akaweza kuprint michango yake toka alipoajiriwa mpaka leo, akaweza kuassess kama imekaa sawa sawa. Kwa nafikiri ni maboresho makubwa ya huduma ukilinganisha na tulikotoka.
Asante Bwana Victor. Kuna Fatma, kuna ile tatizo la waajiri kutopeleka ile michango kwa wakati, imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenu nyie, hili likoje?
kwa wakati.
Tatizo hili kwa LAPF si kubwa sana, kwa sababu kama nilivyosema, sasa tuna uzoefu wa kuhudumia. Tumepata tatizo hili kati ya mwaka 86 na mwaka 2002. Kulikuwa na tatizo kubwa wakati bado tukidili na serikali za mitaa, kulikuwa kidogo na ucheleweshaji wa michango. Kati ya maboresho ambayo tuliyafanya katika sheria ya mwaka 2006 inaeleza kwamba watumishi ambao wako katika daftari la mshahara wa serikali, government payroll, watakatwa moja kwa moja michango yao na wizara inayoshughulika na fedha. Sababu serikali zinahudumiwa na wizara ya fedha. Kwa hiyo LAPF inapata michango yake moja kwa moja kutoka wizara ya fedha kwa watumishi wote ambao kwenye daftari la serikali, na michango hii inalipwa kwa wakati. Kwa sasa tatizo la ucheleweshaji michango si kubwa sana. Huku kwenye private sector tumeajiri vijana wa kutosha ambao wanapita kila wakati katika ofisi za waajiri, wanapita kila mwezi, wanapita pia kila miezi mitatu, ambapo wanafuatilia na kukusanya hii michango. Kwa hiyo tatizo la ucheleweshaji michango kwa sasa sio kubwa sana. Wanachama wengi wanapata statement zao wanaridhika kwamba kwa mujibu walivyokatwa na michango ndivyo inavyoonekana katika statement zao.
Umegusia hapo sekta binafsi na tayari mifuko mmeanza kuwa na huduma au bidhaa ambayo itamwezesha mtu yoyote yule kuchangia kwa kiwango ambacho anaweza yeye kwa mwezi, kwa muda gani. Zungumzia hili, nyie bidhaa yenu kwenye hili inasemaje?
Asante sana. Baada ya uhuru wa kuchagua na baada ya sheria ya namba 8 kutoa kuitaka mifuko iongeze wigo, pia LAPF imefungua dirisha la ziada inaitwa mfumo wa uchangiaji wa hiari wa LAPF. Kwa hiyo hapa sasa inampa nafasi mtu yoyote, whether ameajiriwa ama hajaajiriwa, kujichangia. Kwa tuanze kwanza wale wanachama wa msingi ambao wanachangia pensheni, anaweza pia kujichangia kwa hiari yeye mwenyewe fedha zake kwa ajili ya akiba. Lakini pia kuna wanachama wa mifuko mingine ambao wameikosa fursa ya kuwa wanachama wa LAPF, anaweza kuingia kwenye dirisha hili la akiba akajichangia mwenyewe. Lakini wenzetu wa sekta isiyo rasmi, waliojiajiri wenyewe, mamalishe, madereva wa bodaboda, wajasiriamali mbalimbali, wakulima, anaweza sasa kujiandikisha kwenye hii window ya pili ya hiari akachangia. Na hii window ya hiari iko katika namna mbili. Anaweza akajichangia kwa akiba, kujiwekea akiba yake, kujiongezea mapato yake atakapostaafu. Na hii kama si mwanachama wa mfuko mwingine wowote, anaweza pia kujichangia kwa hiari katika mfumo ule wa pensheni na akapata mafao bora kama wale waajiriwa wengine ambao wanajichangia. Kwa kwenye eneo hili tumejaribu kuongeza wigo na tunafanya semina nyingi za kuleta uelewa. Tunaona kidogo watu wanaanza kuongezeka kwenye mfuko kwenye eneo la uchangiaji wa hiari. Tunaamini pengine baada ya miaka miwili mitatu itakuwa ni eneo kubwa sana na tutaweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi.
Mvumi,
Bwana Victor, tuende kwenye swala la uwekezaji. Mkoje katika swala zima la uwekezaji na wanachama wanafaidika vipi?
Hilo ni swali zuri sana, na mahali popote ukianza kuongea na wanachama, ukiongea na wananchi, linajitokeza sana.
hela zetu tunapeleka wapi?
Labda nirudi kwenye, nielezee kwanza kazi za msingi za mifuko, afu hili litajitokeza pale ndani. Mfuko wowote wa pensheni lazima kwanza ukusanye waandikishe wanachama, uweze kushawishi wanachama wajiandikishe. Kazi ya pili, mfuko uweze kukusanya michango kwa wanachama waliojiandikisha. Lakini tunaona sasa unaingia leo ukiwa kijana katika mfuko, utatoka ukiwa mzee miaka 20, 35 ijayo. Na kwa kanuni ambayo tunalipia mafao sasa ya pensheni kwa wale wanachama wa zamani, inalipa kwa zaidi ya mara tatu ya ulichochangia, alafu inakulipa monthly pension mpaka utakapokufa, na itategemeana utaishi kwa miaka mingapi. Kwa lazima hii michango, kazi ya tatu, mfuko uwekeze, kwa sababu kuna thamani ya ziada lazima izaliwe, kwa sababu ulichochangia almost chote unakichukua siku ya kuondoka, alafu unahitaji kuhudumiwa mpaka utakapofariki. Kwa hiyo kwa swali lako sasa, wanachama wanapataje ile faida ya uwekezaji? Wanapata ile faida kwa kupata kwanza pension bora, lakini mbili, wanapata faida kwa kuendelea kupata pensheni zao mpaka watakapofariki, ambao ni juu na zaidi ya kile walichochangia. Sasa uwekezaji wa mifuko, uwekezaji wa mfuko wetu, sisi tunawekeza katika dhamana za serikali na dhamana za mabenki, tunawekeza katika hisa mbalimbali za makampuni, tunawekeza pia katika ujenzi wa majengo. Kama unafahamu hapa Dar es Salaam tuna jengo letu la Millennium Tower na kuna lingine la pili unaliona lile limeinuka pale, almost limekwisha, ambalo nafikiri kwa sasa kabla majengo mengine yanayoendelea hayajaisha ndio jengo refu kuliko yote hapa Dar es Salaam, lina ghorofa 30.
Lina ghorofa ngapi?
Lakini tuna jengo lingine kule Dodoma tunajenga la ghorofa 10 ambalo pia na kwa Dodoma sidhani tena kama tutakuwa na jengo refu kuliko hilo. Lakini kuna miradi ambayo tunafanya na wadau wetu. Tuna wanachama wengi kwenye miji. Kwa hiyo tunafanya pale Morogoro, tunafanya partnership na halmashauri ya manispaa ya Morogoro kujenga ile stendi ya kisasa pale unaiona iko kwenye maandalizi. Lakini kule Arusha, kule Mwanza tunafanya partnership na jiji la Mwanza kujenga shopping mall ya kisasa kabisa hapa nchini ambayo itaifanya Mwanza pengine kuwa zaidi ya Dar es Salaam, kwa sababu upimaji wa haraka unaonyesha shopping mall ile itakuwa na ubora katika viwango vya shopping mall ambao ni zaidi kwa East Africa. Kwa hiyo inawezekana Mwanza ikawa nzuri kuliko Dar es Salaam na sisi baadaye tukatamani kuwepo Mwanza. Kwa hivyo kuna miradi mingi ambayo tunafanya, lakini pia kuna miradi ambayo sisi ni hifadhi ya jamii. Lazima tufanye miradi pia ambayo ina maslahi ya kijamii. Kwa hiyo tumeshiriki na mifuko wenzetu kujenga chuo cha kikuu cha Dodoma ambapo imeweza kuongeza udahili wa wanafunzi, lakini pia tumejenga na mifuko wenzetu Nelson Mandela na tumejenga chuo cha Hombolo pale kwa ajili ya serikali za mitaa. Kwa hiyo uwekezaji unafanyika, na uwekezaji huu ni watoe mashaka wanachama. Huu uwekezaji ndio unaozalisha ile thamani ya ziada ambayo tunakulipa utakapostaafu na ambayo tunakulipa kila mwezi mpaka utakapofariki.
Tuzungumzie kwa kifupi kuhusiana na ulipaji wa kutumia kanuni moja. Mifuko yote hutumia kanuni moja sasa katika kulipa mafao. Mmejiandaa vipi na hili?
Asante sana. Hilo ni swali zuri. Ni kweli kabisa kuna kanuni ambazo zimetoka, ambazo zimetolewa na Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Sekta ya Hifadhi ya Jamii, ambayo sasa inaagiza mifuko yote kulipa kwa kanuni moja. Lakini pengine niweke wazi kanuni zile zinachoeleza kwa upande wa LAPF. Kwa upande wa LAPF na mfuko mwingine, nafikiri PSPF, kanuni zinaelekeza kwamba wale wanachama wa zamani wataendelea kulipwa kwa kanuni yao ile ya zamani. Wanachama wapya wanaojiunga kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2014 ndio watalipwa kwa kanuni moja. Hili jambo ni vizuri wanachama wakalijua. Kwa hivyo sisi kwetu kanuni moja sio tishio wala sio kitu cha ajabu, kwa sababu LAPF haikuwa inakubalika sokoni kwa kanuni peke yake. Kama nilivyoeleza mwanzo, kama umenisikiliza, LAPF imekuwa ikikubalika zaidi pia kwa huduma zake. Kwa mfano nimekwambia tumeacha kulipa ndani ya mwezi mmoja. Sasa tunawalipa wale wastaafu kabla au siku moja kabla ya kustaafu. Huyu ana watoto wake, anakwenda anawasimulia, jamani, kumbe pension siku hizi sio ya kubembeleza. Mimi nastaafu tu, nimeenda benki pale niangalie kamshahara ka mwisho, nimekuta mahela mengi.
Wale watoto wake watapenda mfuko ambao unawahudumia vizuri. Lakini pia tumekuwa tunajaribu kutengeneza product ambazo zinaenda na wakati. Wanachama wengi wanapenda kujitoa kwenye mifuko. Ukisoma sababu zao unasikia nataka fedha ya kwenda shule, nataka nini. Juzi juzi tumeanzisha product mpya ya mkopo wa elimu ambao ukichangia baada ya miaka 2 unaweza kukopa ukaenda shule. Lakini kitu kingine pia, akina mama tukajua wana shida kwenye maternity, wanakuwa hawapo kazini, kuna fursa nyingi wanazikosa. Tuka introduce maternity kwa wanachama akina mama. Kwa huduma hizi ambazo tumeendelea kuziboresha, mikopo ambayo tunawapa wakiwa kazini, imefanya mfuko upendwe zaidi. Kwa katika ushindani wala hatuna wasiwasi, kwa sababu watu wanakuja kwetu kwa kile tunachowahudumia zaidi ya formula. Umaarufu wa LAPF haukujengwa na formula peke yake, ulijengwa pia na ile confidence ambayo watu wanayo katika huduma zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tumejiandaa na tutaboresha zaidi huduma.
Watu wamekuwa na wasiwasi kidogo kuhusu hili. Wengine wakisema mafao yao yatapungua, wengine wanasema afadhali. Nini haswa kitaalamu ambacho unawaambia kwenye hili?
Kimsingi unapoongelea mabadiliko ya kanuni, mabadiliko yoyote huwa yana mambo yote. Kuna watakaopata zaidi, pia kuna watakao pengine watakaopunguziwa kwa namna yoyote. Lakini kikubwa ukitazama maelezo ya mamlaka ambayo sasa ni maelezo ya kitaalamu, wanawatathmini, wanaeleza kwamba ni namna ya kufanya zile pensheni ziwe endelevu, mtu aweze kulipwa kwa muda mrefu. Lakini juu ya hofu za watu na kwamba labda watapoteza au itakuwaje, pengine kwa kuwa mimi si mamlaka, ningependa nisiingie kwa undani sana, lakini maelekezo ya jumla yanaonyesha kwamba mtu lazima achukue ule mkupuo, lakini pia aweze kuwa na pensheni endelevu, alafu na mifuko iweze kuwa inaboresha ile pensheni kila hali ya uchumi inapopanda. Hayo ndio maelekezo ya mamlaka.
Mm.
Lakini pengine ukipata wakati mwingine mamlaka wakija hapo wanaweza wakaeleza kwa undani zaidi, kwa sababu hii kitu imefanyiwa kazi na wataalamu na kuona namna ambavyo itafanya kazi. Lakini pia juzi nilisikia waziri mkuu katika hotuba yake akiongea nafikiri na chama cha walimu kwamba pia wataendelea kuliangalia vizuri namna ya kuliweka sawasawa, kwa maana ya hilo swala la uelewa.
Mm. Kuwepo kwa mifuko mingi sasa, unadhani kunaimarisha sekta hii ama kuna ni miongoni mwa changamoto kwenye sekta?
Kuwepo kwa mifuko mingi kimsingi kuna sura zote mbili kwa namna fulani. Kuwepo kwa mifuko mingi kwanza, kwangu mimi naona kuna imarisha sekta, kwa sababu sasa kwa mfano watumishi wapya wanachagua mifuko, ina maana sasa kila mfuko unajifungia kuona utawafanyia mambo mazuri yapi wanachama ili wajiunge kwake, ambao tumeona katika historia ya nchi, sisi wote ni watu wazima, zile sekta ambazo zilikuwa zinahudumiwa na taasisi moja zilikuwa na matatizo kwa kiasi kikubwa. Unaenda kutaka huduma mahali unalazimika kuwasihi wakupe wakati ile huduma utailipia. Lakini ule ushindani umefanya sasa hivi simu zimekuwa ni kitu kizuri, umefanya umeme umekuwa ni kitu kizuri, umefanya maji, vitu vingi ambavyo sasa vina ushindani utagundua vinaboreshwa.
Unabembelezwa.
Kwa mimi nafikiri kwa maana ya huduma kwa wanachama itakuwa bora zaidi mifuko inavyoendelea kuwa mingi, kwa sababu itawasaidia. Kikubwa tusiongeze sasa mifuko mingine, lakini tuboreshe huduma, isiwe tu mingi bila kuboresha huduma zake.
Kwa hiyo kimsingi ni huduma kuboreshwa.
Yes.
Mbome.
Asante sana Bwana Vita anasema isiongezwe mifuko mingi. Kwa maana yake hataki ushindani uendelee. Kwa sababu sasa imeleta ushindani na huduma zimekuwa bora bwana. Kwa kumalizia, maana tunaona muda umeenda kweli. Je, ana wito gani kwa kusema kwa wanachama, wananchi ambao hawajajiunga na kwa mifuko mingine pia, ushauri sio mbaya.
Mm.
Asante sana. Kwanza kwa wanachama wetu na wale ambao wanategemea kuajiriwa kipindi cha karibuni, nitoe rai yangu kwamba LAPF imeboreshwa, ina mafao mazuri, imeangalia mafao ya muda mfupi na muda mrefu, imejaribu kuangalia mafao yanaenda na wakati. Jiunge na LAPF. Sisi tunasema staafu kwa ufahari ukiwa na LAPF. Lakini kabla ya kustaafu, kama nilivyokuelezeni, kuna mambo ambayo tunakupa hapo katikati. Nenda shule, upige kitabu na LAPF, urudi uwe mtaalamu zaidi, hata kutangaza kwako kuwe bora zaidi, na mshahara wako uwe bora zaidi, na pensheni yako iwe nzuri, kwa sababu mshahara unatumika kujitamani. Lakini pia kwa wale ambao wamealikwa katika mkutano, niwashauri, niwasisitize kwamba wafike kwa wingi, kwa sababu mengi ambayo nimeongea hapa kwa kifupi katika mkutano wetu yataongewa kwa undani zaidi. Kutokana na mambo mengi ya kuweza kuyafahamu kuhusu miaka 70 ya LAPF, na pia kujua juu ya utendaji mzima wa mfuko. Na kwa upande wa waajiri, nitoe rai yangu kwamba sasa watumishi wapya wanaruhusiwa kuchagua mfuko. Kwa hiyo tusiwabane. Unafika sehemu nyingine waajiriwa wapya wapo, unawaeleza jamani, kuna uhuru wa kuchagua. Nasema sisi tuna mfuko wetu, sisi tuna mfuko wetu hapa. Hayo mambo yamepitwa na wakati sasa. Kwa watu ambao wanakwenda na wakati, watumishi wanatakiwa wakueleze wewe wanataka mfuko gani. Na dawa pekee ni kutuita sisi mifuko. Kila mfuko uwaeleze watumishi, watumishi wachague kwa uhuru. Kwa hiyo waajiri wapeni uhuru watumishi wapya wachague mfuko wanaotaka.
Shukran sana, nikushukuru sana Victor Kikoti, umetujuza mengi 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 ya kutosha tu, na mengi yanaweza kupatikana baada ya mkutano huu na wakati wa mkutano huu. Nakushukuru sana. Vumilia, shukran sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Na mtazamaji wa ITV, ni Kumekucha hiyo ambayo tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na mfuko wa pensheni wa LAPF umetimiza miaka 70 sasa, na pia unafanya mkutano wake mkuu wa 7 mwezi huu huko Arusha, ambao utajumuisha wadau wote pamoja na wanachama, waajiri, mifuko mingine na wadau wote wanaohusika katika sekta hii ya hifadhi ya jamii kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba wanazungumza vya kutosha, wanabadilishana mawazo, lengo likiwa moja tu kwamba LAPF itoe mafao bora kabisa kwa wale wanachama wake wa sasa na wanachama watarajiwa. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kwa niaba ya timu nzima ya ITV iliyoshiriki kukuletea makala haya asubuhi ya leo. Ni kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia siku njema.